Uhali gani mpenzi wa simulizi maridhawa kutoka Simulizi Club. Hii ni simulizi na Fadhili, simulizi inayoitwa Dokta. Ntimizi ya kwake mwandishi Abyas Mzigua. Anapatikana kwa namba za simu 06 26 88 58 90 70. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo Simulizi Club. Usisahau kutufollow, kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa wengine waweze kupata burudani tamu ya simulizi nzuri na maridhawa kabisa kutoka Simulizi Club. Fadhili Kirundwa napitisha sauti katika masikio yako. Karibu sana Simulizi Club. Dr. Ntimizi, mwanzo. Kwa majina kamili naitwa Bernard Johnson Ntimizi. Ni mzaliwa wa mkoani Mwanza, nikakulia jijini Dar es Salaam. Wazazi wangu walihamia kwenye mji huu kwa lengo la kuja kutafuta afadhali ya maisha. Katika familia yetu tuko watoto watatu. Mimi ndiye kifungua mimba. Wadogo zangu wanaofuata ni wa kike ambao ni mapacha na wapenda sana. Huko mwanzo maisha kwa ujumla yalikuwa ni mazuri sana. Nilimaliza kidato cha 4 katika shule ya sekondari Makurumla. Nikafanikiwa kwenda kidato cha 5 shule Benjamin William Mkapa. Nilihitimu kidato cha 6 kwa alama za juu kabisa katika taasisi yenye masomo ya fizikia, biolojia, kemia. Nikachaguliwa kuingia chuo kikuu cha afya cha Muhimbili. Nilipotafuna miaka 5 na mwaka mmoja wa ziada, kisha nikatunukiwa cheti cha kutambulika rasmi kama daktari wa afya binadamu. Wazazi, ndugu zangu na hata watu wangu wa karibu waliamini maisha yameshanyoka na sina kikwazo chochote kile katika kuyaendea mafanikio. Nami niliamini hivyo kama wao, hadi nilipokutana na binti mrembo aitwaye Gaudensia. Gaudensia Richard Chilambo. Ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2021. Siwezi kusahau. Siku hiyo nilitoka ofisini mapema sana kutokana na kukosa wagonjwa. Nilikuwa nimeajiriwa katika hospitali binafsi iliyopo maeneo ya Kinondoni. Si hospitali kubwa sana, hivyo hawakuwa na pesa kunilipa kama daktari wa kudumu. Ilikuwa ni part time job tu, kazi ya muda. Tayari nilishahama kutoka kwa wazazi. Makazi yangu mapya yalikuwa maeneo ya Kimara, Kimara Korogwe. Nakumbuka kuwa sikuchukua gari yangu kutoka pale hospitali, niliiacha. Nikatembea kwa mwendo mfupi kufuata mgahawa ambao haukuwa mbali na eneo lile. Moyo wangu ulitamani nipate juisi safi ya matunda. Niletee kama kawaida. Niliagiza baada ya mhudumu kunijia na kuniuliza nahitaji huduma gani. Sikuwa mteja wao mgeni, hivyo nilivyotamka hivyo tayari alishaelewa nini nilikuwa nahitaji. Baada ya dakika 2, glasi yenye mchanganyiko mzuri wa matunda nikaletewa ikiwa imefunikwa vizuri, chini yake ikiwekwa tishu nyeupe, pembeni ukalazwa mrija safi kabisa. Asanteni sana, nilimshukuru yule binti mwandalizi na kuendelea kuchezea simu yangu ilikuwa mkononi mwangu. Kuna video kwenye mtandao wa Instagram ilikuwa imeteka akili yangu. Kaka, habari yako? Ghafla sauti ikashtua masikio yangu. Ilikuwa ni sauti nyororo sana kutoka mbele yangu. Niliponyanyua uso kumtazama, macho yakakutana na mrembo aliyekuwa kwenye tabasamu mwanana na bashasha la hali ya juu. Salama, niliitika huku nikiangalia nyuma kwa kuhisi pengine yupo na mtu aliyekuwa mgongoni mwangu ndiye aliyepatiwa salamu ile. Nikagundua eneo lile tulikuwa wawili tu, mimi na yeye. Samahani, naweza kukaa hapa? Akaniambia yule dada, kisha akatanguliza tafadhali. Kwenye meza hiyo niliyokuwa nimeketi kulikuwa na viti viwili tu, kile nilichokuwa nimekalia mimi na kilichokuwa mbele yangu ambacho yeye aliomba kuketi. Nilimruhusu. Sikukaa tu, sikujali lolote, nikasogeza ile juisi karibu yangu zaidi na kuanza kunywa taratibu. Mimi nikafikiri madaktari wanakunywa maji tu, kumbe hadi juisi. Yule binti alianzisha mazungumzo kwa swali. Ikabidi niweke chini kwanza ili niweze kumjibu. Alitamka neno daktari katika kauli. Haraka haraka nikapata hisia kuwa binti yule bila shaka alikuwa ni mtu mwenye kunifahamu. Ingawa nilipotazama sura yake kwa makini kujikumbusha ni wapi nilipoona, ubongo wangu ulikataa na kukiri kuwa si mtu ninayemfahamu. Nikajichekesha tu ili kumpa uchangamfu huku nikisubiri ajitambulishe. Umenikumbuka? Akaniuliza huku akinitazama. Mimi nikachukua ile tishu na kupangusa kidogo mdomo wangu, kisha nikamjibu kwa wepesi, hapana si. Yule binti akacheka kiasi na meno yake machache yaliyokuwa yaking'aa kwa weupe kuonekana, Kisha akanitajia jina. Naitwa Gaudensia. Nilikuja hospitalini kwako pale kwa tatizo la tumbo, mimba yangu iliharibika. Hakuishia kwenye utambulisho tu, akajielezea tatizo ambalo liliwahi kumleta hospitali. Oh, sorry. Pole sana. Nilimpa pole, lakini bado kichwa changu hakikuwa kikiweza kumtambua msichana huyo. Niliitikia tu ili kumfariji. Ni sehemu ya kazi yangu, faraja, kusimama mbele ya uhalisia. Vipi lakini sasa unaendeleaje? Kisha nikamtupia swali. Akaniambia salama kabisa, niko sawa. Nilikuwa napita na gari langu nikakona unakuja hapa, ikabidi nirudi, nikapaki pale ng'ambo. Aliongea huku akinionyesha upande wa pili wa barabara, kisha akaendelea. Ndo nikakufuata hapa na kuhakikisha kuwa ni wewe. Namba yako nilikuwa nayo kwenye simu yangu ya zamani. Ni Dr. Bernard, si ndio? Nikaitikia huku nikitikisa kichwa na mdomo wangu kulazimisha uwe kwenye kicheko. Sikuwa nikimkumbuka hata kidogo, na wala halikuwa jambo la ajabu. Kazi yangu tabibu ilinikutanisha na watu wapya kila siku, sura ngeni kila siku. Lisingekuwa jambo jepesi kuwakumbuka watu wote. Vipi, uagize kinywaji basi girl. Nikakwama kidogo baada ya kulisahau jina lake. Gaudensia. Yeye akalimalizia huku akicheka. Yes, Gaudensia, agiza kinywaji tafadhali. Nilimwambia hivyo, kisha nikataka kumuita mhudumu akanizuia. Hapana, mimi unadhani ni mkaji basi dokta? Nilitaka tu nipite hapa nikusalimie basi. Alikataa. Ah, oh. Kama ndivyo basi binafsi nimefarijika kukuona. Vipi lakini wakati huu unaendeleaje? Nilishukuru na kumhoji kuhusu afya yake. Kwa sasa salama na naendelea vizuri, bado sijabeba mimba. Nilishauriwa na mama yangu nipumzike kwa mwaka mmoja kwanza. Nikatikisa kichwa na kumuitikia. Alipomaliza kauli hiyo akashusha pumzi kwa nguvu na kuongea. Okay. Naomba ruhusa yako dokta, ila kabla sijaondoka. Yule binti alishainuka, nikaweka makini kumsikiliza. Akanisogezea simu yake karibu huku akiniomba nimwandikie namba yangu. Bila kufikiria lolote, nikazinakili tarakimu 10 kwenye simu hiyo, tukaagana. Akilini mwangu nikahesabu kama makutano ya tabibu na mgonjwa wake wa muda mrefu. Nikazipotezea dakika zile zilizokuwa zimeteketea. Nikaendelea kupata juisi yangu maridadi ili kuwa ndani ya glasi. Baada ya muda nilipomaliza, nililipa na kurudi mpaka ilipo hospitali. Nikachukua usafiri wangu ili nirejee Kimara. Nikiwa njiani kwenye foleni, simu yangu iliyokuwa mfukoni ilianza kuita. Nikaitoa na kutazama kioo. Mpigaji hakuonekana jina, ilikuwa ni namba ngeni ambayo bado sikuwa nimehifadhi. Ah, nani tena? Nilijiuliza huku mkono wa kushoto ukiwa umeshika simu na ule wa kulia ukiwa umekamata usukani. Nikapokea na kuweka sikioni. Hello, nani mwenzangu? Nikawa kwanza kuzungumza na kuuliza. Mara hii umenisahau, ni mimi Gaudensia. Tulionana jioni hii. Ulikuwa mgawani, nikapita kusalimi. Hajamaliza kuzungumza mataka ameruhusu, nikikata ile simu na kuweka kando. Mimi ni mwoga sana kuendesha gari huku simu ikiwa mkononi. Nikighafilika nitampigia wakati mwingine. Usiku ukiwa umeshaingia, ndo nikakumbuka kuwa nilikatisha maongezi na mtu ambaye alinitafuta. Nyakati zilikuwa zimeshasogea, nikaogopa sana kumpigia. Kila mtu na ustaarabu wake. Walio wengi hawapendi kusumbuliwa nyakati kama hizo. Nikapata wazo la kumtumia ujumbe. Niliandika hivi: samahani sana, nilikata kwa bahati mbaya, I was driving. Nilikuwa naendesha. Niliandika hivyo kwa kuhisi nilikuwa nikiweka sawa mambo. Kumbe ndio mwanzo wa kuharibika kwa mengi. Baada ya kutuma ujumbe huu nilimpigia mama, hakupokea. Nikabadili namna ya kumtafuta baba, naye hakupokea. Nikagundua kuwa wawili hao tayari wangekuwa wamelala fofofo kwa nyakati hizo. Nikatafuta namba ya Angel na kumpigia yeye. Angel ni mdogo wangu wa kike, yeye ni Kulwa, pacha mwingine ambaye ndiye Doto, anaitwa Angela. Mara baada ya mwito muda mfupi simu ikapokelewa. Shikamoo kaka, alinisalimia. Marhaba, hujambo? Nilitikia na kumuuliza hali yake, akaniambia si jambo. Nikamuuliza baba na mama amelala? Akaniambia ndio. Nikamwambia vipi mwenzako naye ni mzima? Akaniambia ndio ni mzima. Mnasoma lakini? Nikamuuliza ikiwa anajisomea. Wao wawili walikuwa ni wanafunzi wa kidato cha tatu. Kaka tunajisomea, Angel alinijibu. Ni binti mdogo mwenye heshima mno. Pongezi kwa wazazi wetu wamejua kutulea katika misingi mizuri ya dini. Mfano bora zaidi nilikuwa mimi kaka yao. Pamoja na umri mkubwa niliokuwa nao hadi kufikia katika nyakati hizo, sikuwa nimekutana na mwanamke yote yule kimwili.
kuonesha ni jinsi gani nilivyokuwa nikiheshimu maandiko matakatifu ya dini yangu. Sawa, muwe na usiku mwema, msalimie Mama Angela. Nikakata simu. Hiyo ndio ilikuwa ni sehemu ya ratiba yangu kwa siku zote tangu nilipohama kutoka nyumbani. Kabla ya kulala nilikuwa nikihakikisha mama yuko salama, wadogo zangu wote wako sawa, kisha naagana nao, nami nafanya utaratibu wa kutafuta usingizi. Japo kwa usiku huo ratiba iliyokuwa ikifuata haikuwa ya kulala. Kuna filamu nilihitaji kutazama, filamu nzuri ya mapigano. Mimi ni mpenzi sana mikasa aina hiyo. Niliwasha kompyuta yangu na kutafuta faili ili nilifungue. Mara simu yangu ikaanza kuita. Ilikuwa iko mbali nami. Akili yangu ikahisi labda ni mama na baba, mmoja kati yao ndiye alikuwa akinipigia. Nilipochukua na kuweka mkononi, jibu lilikuwa tofauti. Mpigaji alikuwa Gaudensia. Nilipopokea bila shaka yote na kuiweka sikioni. Wewe ndio fundi wa kuchezea wake za watu eh? Sauti ya kiume ilikoroma kwa nguvu huku ikiniuliza. Ikabidi nitoe kwanza ile simu tundu la sikio langu na kutazama vizuri, kwa kuhisi labda nilikosea kusoma vizuri hapo kabla. Niliporejesha tena sikioni, bado hali ikawa ile ile. Niliendelea kufokewa huku nikiulizwa mambo nisiyoelewa. Yaani tunagharamia kila siku, tunatunza, tunalisha, nyie kazi yenu inakuwa ni kupiga tu, au sio? Niliguna. Nilikosa cha kuongea kwa kweli. Niliondoa upesi sana ile simu na kuikata, kisha nikaweka kando huku nikitafakari. Au kakosea namba? Niliwaza hivyo. Nikaichukua ile simu na kwenda kwenye uwanja wa ujumbe. Nikataka niandike ujumbe kwenda kwenye namba hiyo kwa yule aliyekuwa akinipigia. Ni hapo ndipo nilipogundua kuwa vidole vyangu vimeanza kutetemeka kuoga. Samahani, labda umekosea namba. Unazungumza na Dr. Bernard Ntimizi. Nikalitaja mpaka jina langu la ukoo. Dakika hiyo hiyo simu ikaanza kuita tena kwa mara nyingine. Nikaipokea kwa kudhani pengine ujumbe umeshasomwa na sasa napigiwa kuombwa radhi. Nilijidanganya. Sikia kijana, unanitajia dokta, unadhani unanitisha? Mwizi hawi hivyo, unasikia? Sipendi mwizi mwoga. Huyu mzinifu mwenzako nimempiga, nimemtoa damu. Sasa nisikilize vizuri, wewe si... Kabla hajamaliza nikikata ile simu na kuweka kando. Hapo hapo nikaizima na kutulia. Ile kompyuta iliyokuwa wazi nayo sikuwa na hamu nayo tena. Nilitoka mule chumbani mwangu huku jasho kikinitoka, nikianza kuwa na wasiwasi. Mungu wangu, nini hiki? Kiunoni mbele yangu nikawa nimeshika mkono ipo kiunoni mwangu, mbele yangu mlango wa friji ukiwa wazi, nikatoa jagi la maji na kunywa. Nilivurugwa sana ile siku. Ni moja kati ya siku ambazo nilikuwa nimechanganyikiwa kutokana na yale ambayo nilikuwa nimeyasikia. Masikio yangu yamezoea kusikia maelezo kuhusu dalili za mgonjwa tu na sio mikwara kuhusu dalili za usaliti. Nilishakamata glasi yenye maji na kurudi nayo ndani. Nikagida mafunda kadhaa na kuhakikisha kile kio cha ghafla kilichokuwa kimenikaba kinakata. Nikajitupa kitandani huku nikiwa nimejilaza chali. Katikati ya msongo huu mzito wa mawazo, usingizi ukanichota hapo hapo. Fahamu zikaniyeyuka na bila kujua ni muda gani nililala. Usikose sehemu inayofuatia.